Ambao ni wasomaji wa Biblia, najua amekutana na maneno haya matatu: nyota za Dubu, Kilimia pamoja na Orioni. Kamera yetu ya RGS TV leo itakuletea maana za haya maneno. Mimi ni Raphael Mtui, hakikisha unabonyeza alama ya neno subscribe kama unatufuatilia kupitia YouTube, Instagram pamoja na Facebook, huko jina letu ni RGS TV Official. Biblia ilimaanisha nini iliposema nyota za Dubu, Kilimia pamoja na Orioni? Karibu. Yes, kwenye Biblia kuna mistari mitatu ambayo inataja vitu vitatu kwa majina ambayo si ya kawaida kwa kweli, ikimaanisha nyota. Hebu tuone maandiko hayo ambayo ni kitabu cha Ayubu sura ya 9 mstari wa 9 ambayo inasema, yeye afanyaye hizo nyota za Dubu na Orioni na hicho Kilimia na makundi ya nyota za kusini. Kitabu hicho hicho cha Ayubu sura ya 38 mstari wa 31 kinasema, je, waweza kuufunga mnyororo wa Kilimia au kuvilegeza vifungo vya Orioni? Lakini kwa upande wa kitabu cha Nabii Amosi sura ya 5 mstari wa 8 inasema, mtafuteni yeye afanyaye Kilimia na Orioni. Okay, swali linalokuja katika vichwa vyetu ni hili: nyota za Dubu ni zipi? Orioni ni kitu gani? Na Kilimia ni kitu gani? Kwa Kiingereza Dubu imetajwa kama Arcturus, yani kwenye Biblia ya Kiingereza, na Orioni imetajwa hivyo hivyo, Orioni, na Kilimia imetajwa kama Pleiades. Iko hivi, kila tunapotazama angani wakati wa usiku huwa tunaona makundi mbalimbali ya nyota. Kuna namna ambayo nyota nyingi zimejipanga kwa makundi na hivyo kutengeneza maumbile tofauti tofauti. Sasa makundi haya kitaalam huwa yanaitwa constellations. Mpaka sasa kuna jumla ya makundi 88 ya nyota, yani 88 constellations yanayotambuliwa na IAU, yani International Astronomical Union. Kwa mfano, Orioni ni moja ya makundi hayo ya nyota. Orioni ni nini basi? Orioni ni constellation ama kundi la nyota linalopatikana upande wa ikweta angani na huwa linaonekana dunia nzima, na hivyo kufanya kundi hili kuwa moja ya constellations maarufu kabisa duniani. Kundi hili linaonekana na kutambulika kirahisi angani. Neno Orioni limetoka kwenye imani za jadi za Kigiriki kwenye hadithi za mwindaji aliyeitwa Orioni. Twende upande wa neno Kilimia. Kilimia ni nini? Kilimia ni kundi la nyota zaidi ya 1000, ila sio sehemu ya zile 88 constellations, bali ni kundi linalopatikana ndani ya constellation maarufu iitwayo Taurus au Bull. Kundi hili pia huitwa The Seven Sisters au Messier 45. Kilimia huitwa Seven Sisters kwa sababu lina nyota saba zinazong'aa kuliko nyota zote zilizo katika kundi hili. Kilimia ni nyota zilizo karibu sana na dunia yetu na huonekana wazi kwa macho yetu wakati wa usiku. Tumalizie na neno Dubu. Dubu au Arcturus sio kundi la nyota, bali ni nyota inayong'aa sana ambapo ni sehemu ya nyota zinazounda constellation iitwayo Bootes. Hii ndiyo nyota ya nne kwa kung'aa zaidi angani wakati wa usiku na inayong'aa zaidi upande wa kaskazini mwa dunia, yani Northern Celestial Hemisphere. Zipo nyota tano zinazong'aa zaidi angani, hii ikiwa ni ya nne kwa kuwa na mng'ao mkubwa. Ayubu sura ya 9 mstari wa 9, tukumbuke imemalizia kwa kusema makundi ya nyota za kusini, ikimaanisha constellations zilizo upande wa kusini. Kumekuwa na sintofahamu kubwa sana miongoni mwa wanafunzi wa Biblia na hata wataalamu wa anga wenyewe katika kutambua ni makundi yapi hasa yalikuwa yakizungumziwa hapo. Ila Biblia ya Kiingereza imetumia maneno Chambers of the South, na kuna maelezo mengi, kila mmoja akijaribu kutoa maoni yake kuhusu makundi hayo. Kwa kifupi tu, si vibaya tukaishia kujua kwamba Ayubu alikuwa akizungumzia habari za nyota, inatosha. Mpaka hapo umepata picha ya ni nini maana ya Kilimia, nyota za Dubu pamoja na Orioni.